Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza kitu cha thamani. Leo tuna topic inasema hivi kwamba una maumivu makubwa na unapitia majanga mengi ya kiroho na kimwili. Ina maana utukufu wa Mungu hauonekani kwenye maisha yako, lakini pia ni mtu ambaye unapitia changamoto na vikwazo vingi kwenye maisha. Haya mambo 9 yazingatie, yatakusaidia. Nimewashauri mamilioni ya watu wamepata matokeo, na wewe ukiyazingatia haya, mimi nina uhakika. Maandiko yanasema tufurahi katika Bwana, tufurahi siku zote, maana ndiyo mapenzi ya Mungu. Soma Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 20. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kumjua Yesu Kristo. Kumjua Bwana Yesu ni pamoja na kumpokea, kumkiri, kumwamini, kubatizwa kwa maji na kwa Roho, tena kwa maji mengi, lakini pia na kutembea kama yeye alivyotembea. Ina maana kushinda tamaa ya mwili, kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Cha pili, upendo utawale. Mungu ni pendo. Soma Yohana wa kwanza 4:8. Mungu ni pendo. Anayejifanya anampenda Mungu hampendi jirani yake, hampendi ndugu yake, huyo ni mwongo, wala Mungu hakuwahi kumjua wala hakuwahi kumwona. Kwa hiyo zingatia hicho, upendo utawale. Lakini kitu cha tatu, usihukumu kwa yaliyopita, usijihukumu kwa yaliyopita, wala usiwahukumu wengine. Soma Mathayo 7:1, anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa, lakini pia usijihukumu kwa yaliyopita. Kuna mamilioni ya watu walipitia kwenye hali mbaya, kukataliwa, kuumizwa, kuteseka, kuonewa, kuambiwa vitu vibaya, muda mwingine kufanyiwa figisu na hata mabosi zao, ndugu zao, watu wa karibu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma. Hayo yote ni majanga yanayomkuta mwanadamu. Lakini mwanadamu asikate tamaa anapokuwa na tumaini la Mungu. Jua ni maisha ya muda mfupi hapa duniani. Baada ya muda huo atapewa mwili mpya, atapewa roho mpya, atapewa nafsi mpya. Ina maana atakuwa kiumbe kipya. Lakini mwanadamu anayemkiuka Mungu na kuanza kukimbilia waganga, wachawi, kufanya ushirikina, kuchukia, kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, ina maana ni mwanadamu ambaye anaanza kukosa mwelekeo zaidi na zaidi. Kwa hiyo unapopitia majanga kwa sababu ya hali yako ya kiuchumi, masomo uliopitia, familia ulizozaliwa, au vita ulionayo kwenye maisha, usikate tamaa. Tumaini lako linapokuwa kwa Mungu, maisha yako yanaweza kupata matokeo muda wowote. Maana maandiko yanasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Sasa wengi tunazidi kuteseka kwa sababu hazina za maisha yetu tunaziweka kwenye mawazo mabaya, kwenye hofu, kwenye mashaka na kwenye magonjwa. Kwa hiyo maisha yetu focus inageukia kwenye matatizo, ndio maana majanga yanatukuta. Lakini focus yetu ikigeukia kwa Mungu, kuwaza yaliyo juu, kuwaza unyakuo, kuwaza mambo ya ufalme, kuwaza utukufu wa Mungu, tutaweza kushinda. Kwa hiyo anza kubadilika rafiki yangu, anza kumwamini Mungu rafiki yangu, na anza kutembea katika baraka za Mungu, utashinda. Lakini kitu cha nne, samehe na sahau, na wewe utaweza kusamehewa. Soma Mathayo sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 16, 14, 15 na 16. Tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba atatusamehe. Kumbuka, mwanadamu hawezi akapata chochote kwa Mungu anapokuwa hasamehi, anapokuwa hawaombei maadui zake mema, anapokuwa ni mtu mwenye chuki, mwenye kuhukumu, mwenye kushikilia. Ndugu, utashikiliwa. Lakini ukiachilia unaachiliwa, ukisamehe unasamehewa, ukirehemu unarehemiwa, ukibariki unabarikiwa, ukiinua unainuliwa, ukitakasa unatakasika. Rafiki yangu, hiyo ndo kanuni ya Yesu Kristo. Lakini pia ukijitoa utasaidika pia, utazidishwa, utainuliwa. Kwa hiyo inua watu na wewe uinuliwe, bariki watu ubarikiwe, takasa watu utakasike, penda watu upendwe, samehe watu usamehewe. Hiyo ndo kanuni. Ndo maana Torati na manabii, Yesu alisema kwamba kile usichotaka utendewe usimtendee mwingine. Hata kama yeye amekutenda mabaya, Ina maana wewe ukimlipa mabaya, ukalipa baya kwa baya, ina maana mabaya hayataondoka kwenye maisha yako na familia yako. Kwa hiyo Mungu anachokuwa anahitaji ni wewe lipa jema kwa baya, ina maana upande jema kwenye maisha yako. Hiyo ndo kanuni ya baraka na itakayokuwezesha kushinda. Ndio maana Yesu anasema mbariki anayekulaani, mpende anayekuchukia, muombe anayekuudhi. Lakini kitu cha tano, saidia wahitaji. Dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Soma Yakobo 1:27, soma Isaya 1:1 mpaka 19. Ila maana wasaidie yatima na walioonewa. Hiyo ndo dini, ndo imani itakayoweza kusaidia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa yatima na mume wa wajane, na Mungu aweza akashuka mbinguni kuja hapa duniani kumpa mtu chakula, kinywaji, lakini anasema atakayempa angali kikombe au angali maji, angali chakula, muhitaji, mfungwa, mgonjwa, muhitaji, mgeni, huyo anafanya kazi badala ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atamuinua, atamjenga, na Mungu atampa thawabu kwenye ufalme wake huko mbinguni. Lakini kitu cha sita, jenga ufalme halisi wa Mungu. Jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, usijenge ufalme wa shetani. Ndio maana lazima uwe na roho wa Mungu kujua, ninaenda kanisani, je, naenda kwenye kanisa la Mungu? Natoa sadaka zangu, je, natoa kwenye madhabahu ya kweli? Mamilioni ya watu mwisho wa mwisho watajikuta fedha zao au akiba zao hazipo, kwa sababu hawakujua, hawakufahamu, wanatembea gizani. Na masuala ya kimungu yanaenda na maarifa. Wale wasio na maarifa wataangamia, wala zile sadaka zao hazitokumbukwa. Maandiko yanasemaje? Labda Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuchunguza kabla ya kwenda kwenye kanisa lolote, chunguza kabla ya kutoa sadaka yako kwenye madhabahu fulani. Ndio maana Yesu akasema msitoe sadaka kwenye madhabahu yoyote, bali mahali pale nilipopachagua nikaweka jina langu. Si kila mahali unapopaona pamechaguliwa na Mungu, si kila kanisa unaloliona limechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo usichanganyikiwe na wingi wa idadi ya watu, bali tafuta Roho wa Mungu ndani ya kanisa. Muombe Roho Mtakatifu akufunulie, lakini pia chunguza mafundisho yale ambayo hayahubiri habari ya toba na msamaha wa dhambi, ina maana si sahihi. Yale yasiyowaambia watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, kwa hiyo watu wajioshe, wajiandae kwa ajili ya ufalme, si sahihi. Soma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 14. Yesu alivyotoka akaenda akihubiri Injili, watu watubu, waache uovu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini tunaona ya Yohana mwenyewe anahubiri Injili akiwabatiza watu ubatizo wa toba ili wasamehewe dhambi, wajiandae kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini pia Yesu alipowatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni mkahubiri watu watubu na kuacha uovu, ndipo akawapaka na mafuta wengi wakasamehewa dhambi kwa ajili ya ufalme. Kwa sababu lengo la Yesu kuja duniani ni kwa ajili ya kuokoa nafsi ambazo zilikuwa zimechukuliwa na shetani. Sasa kama watumishi wenyewe tunalenga tu masuala ya fedha, tunalenga tu masuala ya uchumi, hatulengi kuokoa nafsi za watu, hatulengi kuwakomboa watu, hatulengi kuwafanya watu watubu dhambi na kuwepo bikra safi kwa ajili ya ufalme. Ila maana hakuna tunachokifanya. Tunakuwa ni manabii wa uongo, tunakuwa ni walimu wa uongo, tunakuwa ni mitume wa uongo, tunakuwa ni wachungaji wa uongo, tunakuwa ni wainjilisti wa uongo. Kwa wewe muumini uwe makini, maana usipojua siri utateketea, utaangamia na utakuja kuikosa mbingu huku unaona. Lakini kitu cha saba, tubu kila wakati. Tubu, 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 tubu. Maana afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini yule anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Narudia tena rafiki yangu, afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Narudia tena, afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Soma Mithali sura ya 28 mstari wa 13 mpaka 14. Afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini yule aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Lakini kitu cha nane, tembea na ujazo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwamba tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Lakini pia maandiko yanasema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Soma Waebrania Sura ile wa Efeso sura ya 4 mstari wa 30 mpaka 32, lakini pia soma wa Tesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Kwa hiyo jitahidi kujazwa Roho Mtakatifu, jitahidi kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, ndo utaweza kushinda tamaa na uchafu wa dunia hii. Lakini tisa na mwisho, ombea wengine na watakatifu wengine, maana maandiko anasema, soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18, anakuambia tuwaombee pia na watakatifu. Ombea kanisa la Mungu, ombea watumishi wa Mungu, ombea ndugu zako, ombea maadui zako, ili Mungu roho ya wokovu itembee iweze kuwaokoa mamilioni ya watu, ili msamaha utembee, ili toba itembee, maana ndo njia pekee itakayoweza kumwokoa mwanadamu kwenye siku hizi za mwisho, siku za unyakuo. Ndugu, unyakuo umeshakaribia. Ndugu, ufunuo sasa unaelekea mwisho, kitabu cha Ufunuo. Ndugu, sasa hivi ni kipindi cha kutakasa maisha yetu na kutembea katika utakatifu. Anza kubadilika rafiki yangu, anza kujiosha, anza kutakasa madhabahu. Wewe ambaye unamiliki madhabahu, anza kutakasa mwili wako, anza kutengeneza maisha yako kuweza kumpokea Roho Mtakatifu na kutembea na nguvu ya Mungu na kusaidiwa na malaika. Kumbuka roho ya uovu imeshaanza kutembea, na kumbuka shetani sasa anakaribia kukokota theluthi ya nyota mbinguni, ina maana malaika wachafu watakaoweza kushirikiana naye kwenye enzi hizi za uovu kuanza kueneza uchafu. Rafiki yangu, stuka, tupo kwenye majira ya mwisho. Ufalme wa Mungu unakaribia. Nawapenda. Yesu anawapenda, Baba anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda, na anataka awanyakue kwa jina la Yesu. Shalom.